Wazazi, tunachotamani kwenu ni kututia moyo, kututia moyo. Wazazi, kututia moyo. Semeni kututia moyo. Mtutie moyo. Karibu Madam Wana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika darasa la miaka 0 hadi 3 tulijifunza mambo matano, lakini kwa leo tunaletea yale machache. Tunaanza na somo la kwanza lilikuwa linasema kwamba chagua mawazo mazuri. Na somo hili lilikuwa na fungu la kukariri linalosema mambo ya kweli na safi na ya kupendeza yatafakarini hayo. Wafilipi 4 mstari wa 8. Basi nitamkaribisha dada Michelle. Dada Michelle yuko wapi? Njoo. Na Junior. Dada Michelle. Hapa mbele tuna hawa watoto wawili wanaweza kutueleza mambo ambayo wamejifunza. Dada Michelle, hebu tuambie ni mambo gani mazuri ambayo tunaweza kuyawaza.
Shukrani, upendo, samahani, imani, neema.
Mnasemaje? Kaka Junior, tunaomba utuambie mawazo mabaya.
Uongo, wivu, uchoyo, wivu, uwizi, hasira.
Wazazi mnasemaje? Hayo ni machache. Kwa hiyo mawazo mazuri tunaweza tukabeba. Mawazo machafu, mawazo machafu, uongo, wizi, hasira, wivu, tupa, tupa.
Tupa. Tupa. Tupa. Tupa. Tupa. Tupa.
Asanteni sana.
Bado tunaonyesha mambo mengi ambayo tumejifunza. Juma hili tumefanikiwa kujifunza mwili wetu. Sisi kama watoto tuna mwili wetu. Kabla sijaanza kuonyesha viungo, kila mtoto atafute mwili wake ulipo. Utafute, gusa mwili wako ulipo, mtu asije akauchukua. Katika juma hili tulijifunza kiungo muhimu sana. Kiungo muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Hilo lilikuwa ni nini? Sikio. Nini watoto? Dada Sara, hebu tuambie ulijifunza nini?
Sikio la kusikia.
Ndiyo, somo lilikuwa likisemaje?
Chagua kusikiliza badala ya kusema. Fungu la kukariri, mtu awe mwepesi wa kusikia badala ya kusema.
Bwana asifiwe wazazi. Hayo ni mambo mengi ambayo tulijifunza kwa juma hilo. Sasa kuna zile sifa, sifa za mtu anayesikiliza. Sifa za mtu anayesikiliza. Dada Sara, malizia darasa lako. Malizia darasa lako kuwafundisha wazazi mambo ambayo utaenda kuwafundisha huko nyumbani. Sifa za mtu anayesikiliza.
Mtulivu, mpole, mnyenyekevu, mnyenyekevu, mtii, ana heshima, ana adabu.
Bwana Yesu asifiwe wazazi. Tupo kwenye ulimwengu wa competence based. Tulikataa kukaririsha watoto. Tunatamani watoto wetu waelewe. Ila kwa juma hili kipo kitu ambacho tumejifunza kingine. Ni mambo gani sisi kama watoto tunapaswa kusikiliza? Dada Rebecca, hebu mwambie baba, kaka na dada wanakuangalia.
Wazazi, hadithi zenye mafundisho na kuhubiri, nyimbo za Yesu, sauti ya Mungu.
Hayo ni mambo ya kufanya nini? Ya kusikiliza. Sasa watoto wenye masikio, shika sikio lako. Shika sikio lako. Shika sikio lako. Tulijifunza mambo mengi. Kwenye mwili tuna nini? Hichi ni nini? Nisaidie maiki moja wakati tunahitimisha somo letu. Hiki ni nini?
Kichwa.
Huu hapa. Tunatembea na nini?
Miguu.
Sasa nataka tuwaonyeshe wazazi kazi ya mikono na kazi ya miguu. Tafuta jirani yako, miguu ikitembea na mkono ukishika. Tafuta. Tafuta, tafuta jirani, tafuta jirani, tafuta jirani. Tafuta jirani. Tafuta jirani, shika mkono wake na miguu ikitembea. Tunashukuru sana wazazi, sisi ni watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka 6. Tunatamani nyinyi wote mtutie moyo. Bye.
Watoto wema tunaimba twasifu, nyuso zimechangamka, tuna furaha. Furaha yetu Bwana ametuita, tuibue vipaji tukaangaze. Mimi nitakwenda, je wewe utakwenda? Ndiyo. Utakwenda? Ndiyo. Kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Karibu kwanza ndipo tufike mbali, mwanga tukiangaza kwa kila mmoja. Watoto wengi, vijana na wakubwa, wampokee Mwokozi ajaye tena. Mimi nitakwenda, je wewe utakwenda? Ndiyo. Utakwenda? Ndiyo. Kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Mimi nitakwenda, je wewe utakwenda? Ndiyo. Utakwenda? Ndiyo. Kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu.
Ni ufupisho wa maneno 12 ambayo hubainishwa na kanuni za afya kimwili, kiroho, kiakili na kisaikolojia.
Neno celebration maana yake ni uchaguzi katika. Neno celebration maana yake ni uchaguzi, kila herufi ikiwa na maana zifuatazo katika afya. L, liquid, vimiminika.
Ni muhimu kuzishika kanuni zote ili kuwa na afya, furaha na kujiamini. Katika kambi la mwaka huu tumejikita na kanuni moja ambayo ni choice, maana yake ni chaguzi.
E, exercise maana yake mazoezi.
L, liquid, vimiminika.
E. Environment maana yake mazingira.
B, believe, manake imani kwa Mungu.
R, rest maana yake kupumzika.
A, air, maanake hewa safi.
T, temperance maana yake ni kiasi.
I, integrity maana yake uadilifu.
O, optimism maana yake ni mtazamo chanya.
N, nutrition, maana yake lishe bora.
S, social support maana yake ni mahusiano na huduma bora za kijamii.
Katika darasa letu tumejifunza neno uchaguzi. Tunakwenda kuona tabia ya mtoto. Huyu ni mtoto ambaye ana tabia safi, mkweli, ana lishe bora, mcha Mungu. Baada ya kukutana na watoto wengine mtaani, akawa muongo, mwizi, msengenyaji, mzinzi na tabia zote zingine chafu. Alipochagua kuanza upya, akawa mpole, mwenye lishe bora, mpole, anakwenda kanisani kwa wakati, anajifunza. Chagua kuanza hata kama hutofika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumejifunza kuanza upya. Dhambi huanza taratibu na baadaye kwa nguvu. Mungu anawataka watoto wote wawe kielelezo cha dhambi. Watoto wote acheni kutonajisi miili yenu, kwani dhambi huanza taratibu na baadaye kwa nguvu.
Celebration, celebration.
Nataka nisikie kwa wakubwa. Celebration, celebration. Dhambi huanza taratibu kwa kubembeleza, lakini pale unapochagua kuanza, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umekutana na kitu gani, lakini unapochagua kuanza, unataka nikwambie ni kuna nini? Yesu anakupokea. Celebration, celebration.
Langu afya.
Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema programu ya upinde wa mvua. Upinde wa mvua kwa Kiingereza unaitwa rainbow. Ni jala la rangi mbalimbali linalokaa juu angani, huku jua likiangaza na matone madogo madogo yakianguka hewani. Upinde wa mvua una rangi mbalimbali ambazo rangi hizo ni nyekundu hubadilika kuwa rangi ya chungwa, bluu, kijani.
Makambi Mtaa Kana 2023. Mbona mmepoa? Makambi Mtaa Kana 2023. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Zawadi yangu, mwili wangu nimepewa zawadi na Mungu, hivyo najivunia. Zawadi ni nini? Zawadi ni kitu kizuri upewacho na mzazi, mlezi, ndugu, jamaa au hata marafiki.
Zawadi haiombwi, ni hiari ya mtu mwenye kutoa. Je, umewahi kupewa zawadi?
Mimi ni msichana niliyekamilika, sitaki na sitamani kuwa mvulana.
Wanawake mpo? Mungu ndiye aliyeniumba, msichana mrembo mwenye mvuto, na najisikia vizuri kuwa msichana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama mpo? Mimi najivunia kuwa msichana. Mungu amenipa sehemu za wazi na sehemu za siri. Sehemu za wazi ni kifuani, makalio na katikati ya mapaja.
Bwana Yesu asifiwe. Mdomo ni sehemu yangu ya siri, mdomo ni sehemu yangu binafsi. Mtu yoyote pamoja na wazazi wangu hapaswi kunibusu mdomo wala kunyonya ulimi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kifua ni sehemu yangu nyingine, kifua ni sehemu yangu nyingine maalum ya siri. Kadri nikuavyo nitaota matiti kifuani.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu awaye yote hapaswi kuona au kupapasa wala kuchezea kifua changu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sehemu yangu nyeti ni chini ya kitovu kushuka kwenye mapaja. Asanteni kwa kutusikiliza.
Mbona mmetulia? Wanawake mpo? Wanawake mpo? Basi mameni, basi mtusiseme wanawake, eh?
Simameni, mnawaibisha hawa, eh? Simameni, simameni. Kwa hiyo mliokaa wote ni wanaume? Ndio. Basi simameni, semeni wanawake sisi ni washindi. Jamani, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kutambulisha program ya zawadi. Mwili wangu ni zawadi ya pekee niliyopewa na Mungu. Mimi ni mvulana niliye kamili, sina sababu na sitamani kuwa msichana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni mvulana kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Najisikia furaha kuwa mvulana. Mwili wangu ni wa pekee mno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika mwili wangu kuna sehemu za wazi na za siri.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu zangu zimejificha katikati ya nguo zangu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu zangu za siri ni za thamani na ni zangu mwenyewe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mwili wangu nina sehemu ya haja ndogo na haja kubwa, ni zangu mwenyewe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishika sehemu zangu nyeti nitasema hapana kwa kupiga kelele, nitakimbia na kushtaki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sitatunza siri, nitakwenda kushtaki kwa baba, mama, mlezi wangu, mwalimu wangu na yule anayemwogopa na kumcha Mungu. Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kambi la mtaa wa Kana 2023. Naam, ilikuwa ni program rasmi ya hawa watoto wetu wa jinsia ya kike, zawadi yangu kwa mvulana, lakini zawadi yangu kwa msichana. Wakisisitiza jambo la msingi sana ambalo tunafahamu dunia inapokwenda. Watoto wamekuwa wakitumika kwa njia za tofauti, na kanisa letu kwa kuona ustaarabu huu na kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wa kike huko waendako na watoto wetu wa kiume wakibadilishwa maumbile, ndio maana wametuletea masomo haya kwenye afya kujifunza. Na sisi tutawapa wito siku ya leo, na nyie mzidi kuwasaidia kuwalea. Acha kumfundisha mwanao tabia za ajabu, ameshakuambia sehemu zake za siri hupaswi kuzigusa, hata kama umzazi wake. Mfundishe kujiheshimu. Amina. Hiyo itamsaidia hata kwa maisha ya kesho. Karibu. Aha. Kucheza sehemu za siri, kupendwa na mzazi. Aha.
Nani huyo? Mwanadamu. Na mzazi akikushika sehemu za matiti, katikati ya mapaja, kutumwa na mtu usiyemfahamu, akikuita sehemu za siri, unapaswa ufanyeje? Kukubaliana na wazazi wanaokushauri mazuri. Ni nani huyo? Mtoto wa kiume kushikwa mdomo, unapaswa ufanyeje? Kwa sauti, kwa nguvu. Kataa anapokushika makalio. Kutulia kanisani, kuwa mstaarabu kwenye ibada. Ni nani? Wakiwaita kwa siri, akikwambia nakupenda na humjui, unapaswa ufanyeje? Kataa kwa sauti. Anayekufundisha neno la Mungu, kushika amri 10 za Mungu, huyo ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika programu yetu inayohusu Fungua Siri. Karibuni kutusikiliza.
Mambo mengi yaliyofungwa yanahitaji kufunguliwa.
Katika kitabu cha Daniel sura ya 2 kuna jambo lililofungwa linahitaji kufunguliwa.
Jambo hilo lina sehemu kubwa.
Na sanamu hiyo ni ndoto ya Mfalme Nebukadneza.
Sanamu hiyo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, inamaanisha ufalme na sanamu hiyo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, ilikuwa inamaanisha ufalme wa Babeli.
Sanamu hiyo ilikuwa na kifua na mikono ya fedha, ilikuwa inawakilisha ufalme wa Umedi na Uajemi.
Sanamu hiyo ilikuwa na kiuno na shaba, inamaanisha ufalme wa Yunani.
Sanamu hiyo ilikuwa na miguu ya chuma, ilikuwa inamaanisha ufalme wa Rumi.
Sanamu hiyo ilikuwa na unyayo nusu chuma nusu udongo, inamaanisha ufalme wa Rumi iliyorejeshwa.
Kisha kukawa na jiwe kubwa lililosambaratisha lile sanamu, na jiwe hilo lilimwakilisha Yesu Kristo kama mfalme atakayevunja falme zote.
Haleluya, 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 haleluya.
Mungu ni mkuu.
Atukuzwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Atupae furaha, yeye pendo.
Atupenda. Ni furaha.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Furahini, furahini tena furahini, furahini, furahini tena furahini, furahini katika Bwana tena furahini, furahini katika Bwana tena furahini. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu ni mkuu.
Atukuzwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Atupae furaha na upendo.
Atupenda.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema programu ya upinde wa mvua. Upinde wa mvua kwa Kiingereza unaitwa rainbow. Ni jala la rangi mbalimbali linalokaa juu angani na huku jua likiangaza na matone madogo madogo yakianguka hewani. Upinde wa mvua una rangi mbalimbali ambazo ni rangi nyekundu hubadilika kwa rangi ya chungwa, bluu, kijani, njano, indigo na zambarau. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuelezea kisa cha Nuhu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walikuwa wakizaliwa na wana wa Mungu walikuwa wakichagua wanawake wowote wanaowataka. Na Bwana hakufurahishwa, na Bwana akaamua alete gharika ya kuangamiza kila kiumbe alichokiumba na aanze upya. Kwa hiyo Bwana akasema, akawaza kuwa atatuma gharika kwenda kumaliza kila kiumbe alichokiumba. Lakini Nuhu alionekana mwenye haki usoni kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu ajijengee safina na ingie yeye, wanawe, wake wa wanawe pamoja na yeye. Na kisha Nuhu alifanya kama Mungu alivyomwamuru. Na Nuhu hakuwa mchoyo.
Alienda pia kuwaambia watu ya kwamba aliwahubiria watu kwa muda wa miaka 120 ya kwamba Mungu ataokoa kila ambaye ataingia kwenye safina, lakini watu waliendelea kumcheka na hawakuamini. Baada ya miezi na miaka kupita, mvua ikaja na mvua ikanyesha kwa muda wa siku 40. Siku ile ile Nuhu aliingia pamoja na Shem, Ham na Yafeti pamoja na mkewe pamoja na wake za watoto wake.
Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, ndege, wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwituni, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, na kila mwanadamu. Akabaki Nuhu tu pamoja na hao walio ndani ya safina. Ikawa mwaka wa 601 wa Nuhu, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikuwa yamekauka juu ya uso wa nchi. Basi Mungu akamwambia Nuhu, toka kwenye safina, wewe pamoja na mke wako, pamoja na wana zako, pamoja na wake za wana zako, mkajae katika nchi, muwe na uzazi, mkaongezeke katika nchi. Basi Mungu akaanza mwanzo mpya. Nuhu akajenga madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka juu ya madhabahu. Basi Bwana alifurahi. Mungu akamwambia Nuhu pamoja na watoto zake, nami nalithibitisha agano langu la milele kutogharikisha tena dunia kwa maji, nami naweka upinde wa mvua mbinguni wenye rangi nzuri, ambao upinde huo utakuwa ni ishara kati yangu na kati ya nchi, ili kila nitakapouangalia niweze kukumbuka agano hilo la milele.
Baada ya gharika kupita, Mungu aliamua aweke ahadi yake ambayo ndiyo agano la milele. Agano lake ndiyo upinde wa mvua, ya kwamba kutogharikisha tena dunia kwa maji mengi. Nembo hii watu hutumia kama utambulishaji wa ndoa ya kijinsia moja. Wazazi, ndugu pamoja na watoto, msifuate mafundisho hayo, huo ni udanganyifu wa yule adui. Ila iwapo muonapo upinde wa mvua, kumbukeni agano la Mungu la milele ya kwamba kutogharikisha tena dunia kwa maji mengi. Amina.
Furaha inabaki. Tubakini huko.
Dunia haikuumbwa, dunia haikuumbwa, dunia haikuumbwa, dunia haikuumbwa. Nasema dunia haikuumbwa.
Unasemaje? Unajisikia unachokiongea?
Ni kweli kabisa, dunia haikuumbwa, ilitokana na mlipuko wa volkano ambayo chembe ndogo iliyomeguka ikapoa na kupoa na kupoa ikatengeneza sayari dunia. Hata mwanadamu alitoka kwenye umbile la sokwe.
Kwa hiyo wewe ni sokwe?
Eh?
Kwa hiyo wewe ni sokwe?
Ah, hapana.
Dunia iliyoumbwa na Mungu na Biblia takatifu imeandika.
Biblia, Biblia, Biblia takatifu, Biblia gani hiyo?
Biblia ni neno la Mungu.
Babu wewe usitusumbue, usitubabaishe. Biblia ni kitabu kilichoandikwa kama vitabu vingine.
Haya, Biblia imeandikwa na nani?
Aka sijui.
Kila kitabu kina mwandishi wake. Mfano waandishi tulionao kuna Ellen G. White, Adamson na Ben Carson. Haya, Biblia imeandikwa na nani?
Babu wewe usitusumbue, usitubabaishe. Tunajua waandishi wa Biblia. Kwa mfano, vitabu vya Torati viliandikwa na Musa. Kuna Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Tunajua kwamba Yohana aliandika Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu. Tunajua kwamba Yohana aliandika Yohana Mtakatifu. Tunajua kwamba Mathayo aliandika kitabu cha Mathayo. Tunajua kwamba Esther aliandika kitabu cha Esther. Tunajua kwamba Daudi aliandika kitabu cha Zaburi. Tunajua Suleimani aliandika wimbo ulio bora. Sasa utatuambia nini?
Haya, ulielezea vizuri. Nataka nikuulize maswali matatu. Swali la kwanza, kwa nini Biblia haijaandika mwandishi wake?
Sasa mimi nitajuaje?
Haya, umesema Musa ameandika vitabu vya Torati. Alikuwepo wakati wa uumbaji?
Hapana.
Haya, umesema Yohana ameandika habari za ufunuo. Alikuwepo wakati wa vita vya mbinguni?
Hapana.
Usisumbue usibabaishe. Uandishi ni fikra za mtu anayelala na kuamka na anayeanza kuandika kitabu. Mfano mwandishi mmoja aitwaye Adamson. Adamson ni mwandishi maarufu sana anayeandika vitabu vya shule na mpaka sasa hivi tunavitumia shuleni.
Dada, umesema vizuri sana. Na maswali mawili na kuuliza na ninataka majibu yake. Ulishawahi kuona toleo jipya la Biblia?
Hapana.
Swali la pili, au kuna kitabu chenye umri mrefu kuliko vitabu vingine?
Hapana.
Maana Biblia ilikuwepo zaidi kabla ya mimi na wewe hatujaumbwa.
Babwe, mikono yangu, miguu yangu, miguu yangu natembea, mwombe Mungu wako nisimamishe.
Dada, Mungu hawezi kutendea hivyo kwa sababu wewe mjui. Unajua wewe aliyoshikilia hizo nguvu zako wakati unatembea?
Hapana.
Unamjua yule ambaye aliyoshikilia uhai wako? Ndugu wazazi, tusibabaishwe na mambo ya dunia hii. Wengine wanaabudu wanyama, tukiwapata tuwaombee. Na pia hii dunia vyote ni vya Mungu na vyote walio ndani yake.
Iliumbwa na Mungu.
Haya, wewe endelea kupiga kelele ulivyokuwa unasema dunia ikuumbwa.
Kwani nashindwa?
Ndio.
Dunia imeumbwa na Mungu, dunia imeumbwa na Mungu, dunia imeumbwa na Mungu. Na nasema dunia imeumbwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Tunapoenda kuondoka, tumeandalia zawadi nzuri sana. Mmeona hii zawadi? Basi unapoipata ujue ni wewe hapo. Sawa? Wale walioandaa zawadi zetu jamani, watuletee hapa.
Roho yangu, roho yangu itulie juu ya maji, iwe nuru, liwe anga.
Siku ya kwanza,
Roho yangu itulie juu ya maji, iwe nuru, liwe anga, miche matunda, jua, mwezi, nyota, samaki hayawani.
siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano.
Siku ya tano. Na sasa tufanye mtu kama sisi.
Atawale vyote.
Sabato,
Sabato muhuri ni utambulisho wako Mungu Muumba.
Sabato.
Sabato muhuri ni utambulisho wako Mungu Muumba.
Na sasa
Naamini Mungu Muumba kaniumba mimi. Naamini Mungu Muumba kaumba vyote.
Sasa
Naamini Mungu Muumba kaniumba mimi. Naamini Mungu Muumba kaumba vyote. Hawa nyama twawaona, hayawani wanaimba, vitu vyote vyashangaza Mungu Muumba wa vitu vyote, wanadamu tumtukuze.
kichwa changu, mabega yangu, magoti na vidole vyote vya nani?
Kichwa changu, mabega yangu, vyote kwa Yesu.
Nguvu zangu, akili zangu, uwezo nilio nao, hivi vya nani?
Nguvu zangu, akili zangu, vyote kwa Yesu.
Kichwa,
Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu.
kichwa changu, mabega yangu, magoti na vidole vyote vya nani?
Kichwa changu, mabega yangu, vyote kwa Yesu.
Nguvu zangu, akili zangu, uwezo nilio nao, hivi vya nani?
Nguvu zangu, akili zangu,
Vyote
vyote kwa Yesu.
kwa msisitizo, Sabato muhuri
Sabato, muhuri ni utambulisho wako Mungu Muumba.
kwa nguvu, Sabato muhuri
Sabato, muhuri ni utambulisho wako Mungu Muumba.
wako Mungu Muumba.
Jamani, mnasemaje kwa programu hiyo nzuri ya watoto? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wamependeza sana, mwalimu aseme.
Haya, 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 mtoto shika zawadi, shika zawadi, shika zawadi, shika zawadi. Angalia kule kwa wazazi, shika zawadi, shika zawadi. Zile zawadi zetu shika, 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 shika. Mwangalie baba alipokaa, angalia mama alipokaa, mkimbilie kamvalishe zawadi, kamvalishe taji, kampe picha, kampe chochote ambacho unacho mkononi. Kimbia kwa baba na mama, kimbia kwa baba na mama, kimbia, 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 kimbia. Hamjafika, hamjafika, hamjafika. Hamjafika. Kimbia kwa baba na mama, mpe zawadi, mpe zawadi, mpe zawadi, mpe zawadi baba na mama. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia kampe zawadi, kimbia kampe zawadi. Kimbia haraka haraka. Haujafika tu.